Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba.
Wa 34 hadi ule mstari wa 38. Karibu.
Zaburi 106 mstari wa 34 hadi 38, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Hawakuwaharibu watu wa nchi kama Bwana Yesu alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu yao.
Aya, rudia tena.
Zaburi 106 mstari wa 34 hadi 38, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana Yesu alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Yesu, neno lako la uzima liwe juu yao na kila mmoja aliyekuwepo apate kupokea kufunguliwa kwake. Amen. Hatia ya damu. Andika kufuta kila hatia ya damu. Andika tena kufuta kila hatia ya damu.
Kizazi tulicho nacho, watu wengi. Kuna tofauti ya wengi na wote. Sijasema watu wote, nasema watu wengi. Watu wengi wametoa familia zao dhabihu kwa mashetani. Wamemwaga damu zisizokuwa na hatia. Hakuna kitu lazima ukiheshimu na ukiogope
kama damu.
Amen.
Hata mtu tu mwenye tatizo ambaye anakuta wengine wana matatizo, unakuta damu zinatoka puani, wengine si masikioni, si wapi, bila mpangilio. Jua hapo kuna dhabihu ya mashetani.
Amen.
Ndio maana binadamu, mwana wa damu, mwanadamu, maana yake mwili wa damu, mwanadamu.
Amen.
Mwana ni mwili, damu, mwanadamu, mwili wa damu.
Amen.
Ndio maana Yesu alitukomboa katika damu na katika mwili. Sema amen kubwa.
Amen.
Tatizo ni nini? Neno la Kristo limeeleza. Kitabu cha Zaburi ni kitabu kizuri cha maombi. Wasiofahamu wengi wanafikiri kitabu cha Zaburi ni kitabu cha uimbaji, kwamba ni Zaburi ya Daudi, kwamba inahusiana tu na uimbaji au nyimbo.
Amen.
Lakini kitabu cha Zaburi Ni kitabu pia kinachoonyesha namna ambavyo unaweza ukaomba. Ndio maana Yesu alitumia sana kitabu cha Zaburi.
Amina.
Yesu alitumia sana kitabu cha Zaburi. Hata ile alikuwa anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Ni Zaburi alikuwa anaimba. Hata ile Yesu wakati anasema Shetani anamjaribu anamwambia jitupe chini, maana malaika watakudaka wala hutafika chini. Ni kitabu cha Zaburi.
Amina.
Sasa tunaona katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema hawakuwaharibu watu wa nchi kama Bwana huyu Bwana kwetu ni Yesu, Bwana Yesu alivyowaambia.
Amina.
Hawakuwaharibu watu wa nchi. Ukisikia watu wa nchi yao, sio watu wa kawaida.
Ndio.
Ni waganga.
Amina.
Watu wanaofanya mambo ya kuagua, kuharibu maisha ya watu. Leo kuna watu ambao wamekuwa, wengine wamekuwa vichaa, wengine wamekuwa katika hali ya magonjwa yasiyoisha, wengine wametupiwa ajali ambazo hazina kichwa wala miguu. Anakuambia sikuona gari, lakini ashangaa gari liligonga, wale wapata neema ya kupona. Wengine anasema sikujua kitu gani kimenisukuma nikakuta niko chini na yuko peke yake. Mambo haya ni mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Kila mwanadamu yuko mara mbili. Kila mwanadamu yuko mara ngapi?
Mara mbili.
Kila mwanadamu yuko mara mbili. Kuna mwanadamu wa kwanza, huyo unayemuona hapo kwa macho yako haya. Huyo ni wa kwanza. Lakini kuna mwanadamu wa pili anaitwa kimvuli. Anaitwa Kimvuli.
kimvuli.
Huyu mwanadamu kimvuli, kama unaona kama kile kimvuli pale. Sasa yule ni mtu kimvuli, lakini ni mtu. Sasa mambo ya kiroho ni ajabu sana. Maiti haina kimvuli. Ukiona mtu ana kimvuli, ni mtu aliye hai.
Amina.
Kwa mtu anapokuwa hai kunakuwa na kimvuli chake. Ngoja niwaambie siri ya ajabu. Unaona mimi nimemulikwa na taa pale, ndio unaona kimvuli. Haimaanishi ile taa ikizimwa au kukiwa giza kwamba sina kimvuli. Jesus Christ.
Amen.
Nirudie.
Amen.
Si unaona pale? Pale unaona kimvuli.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Haimaanishi kwamba tukizima taa kukawa giza kwamba sina kimvuli. Kimvuli kiko pale pale.
Amina.
Ila kwa sababu hapa ni taa imesaidia kujua kwamba kuna mtu na kimvuli chake.
Ndio.
Ndio maana hakuna madhabahu bila mtu. Hakuna madhabahu bila mtu.
Amina.
Kwa sababu yule anayehudumu anaacha kimvuli.
Amina.
Hey. Kama ulienda kwa mganga, wewe ulishaondoka kwa mganga, kimvuli uliondoa. Natoa mfano.
Ndio.
Ulienda kutambika makaburini, ulitoa kimvuli chako makaburini au bado kiko kule? Unapoona mtu anaenda kwa mganga na anachanjwa chale, maana yake anabakisha kimvuli chake kwa mganga wa kienyeji.
Amina.
Ndio maana unaweza ukashangaa kosa si la mtu, Ni kutokujua na kutokufahamu na namna ya kutoa kimvuli hicho kilichokuwa kimeshikiliwa.
Amina.
Ndio maana neno la Kristo anasema walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao.
Amina.
Zikawa mtego.
Amen. Amen.
Zikawa mtego.
Amina.
Tunapokuambia acha ibada za kimizimu, ile ibada za kimizimu ni mtego. Ni kweli ni pilau, lakini mtego.
Ndio.
Mimi nataka sherehe zingine, yani kabisa kabisa inafika kabisa, huu ndio wakati wa askofu, jamani tangulia ukapate chakula. Naambia sawa, nipe mwakilishi akachukue chakula. Kinawekwa pale mezani, siri. Yesu anaambia hamna kula. Sio hamna kula kwa sababu kina sumu. Wengine wanakula vizuri tu. Ananinyima kwa nini? Kwa sababu sio kila sherehe, si kila tukio, ila kuna baadhi.
Amina.
Watu wengi hawajui maisha ya mwanadamu yana kimvuli. Ngoja nigonge mahali ambapo nimesema mara nyingi, sitaacha kusema. Sema amen.
Amen.
Ni kama vile watu wanavyofiwa alafu wanaingiza majeneza mpaka chumbani. Tatizo sio aliyekufa, tatizo ni kimvuli kinabaki.
Amina.
Sasa kwa sababu hakuna mtu, yule aliyekufa hayupo tayari, kwa kilichobaki ni kimvuli cha mauti.
Amina.
Sio tena kimvuli cha ule mtu, ni kimvuli cha mauti.
Ndio.
Kwa kuna mambo mengi sana ambayo katika ulimwengu wa roho, ngoja nikusaidie. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kimvuli. Ndio maana ukisoma Biblia, asante Yesu, ukisoma Biblia utaona Bwana Yesu, yeye ni gongo na fimbo langu, naye hunitoa kwenye uvuli.
Amina.
Uvuli, ukiona Biblia yako imeandika uvuli.
Ndio.
Uvuli maana yake ni kimvuli.
Amina.
Wakristo hawajui kama kuna kimvuli. Kuna watu wanasema ninyi kama ni watumishi mwende mahospitali mkaombea wagonjwa. Kule kuna kimvuli cha magonjwa. Lazima ule mgonjwa aje madhabahuni ili tumsaidie na kimvuli cha uzima, alafu apokee uponyaji.
Amina.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa hapa.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa hapa.
Amen.
Ndio maana unapohimizwa kuja madhabahuni, maana yake na kimvuli cha madhabahu kikusaidia hata kabla ya maombi.
Amina.
Ndio maana kuna watu wengine matatizo yao inabidi yakeshe, awepo madhabahuni, kimvuli kimsaidie.
Amina.
Kimvuli kimsaidie.
Amen.
Kuhani atakapoweka mkono kwa jina la Yesu, unapokea kufunguliwa zaidi.
Amen.
Ndio maana kuna kukesha na kuomba, kuna kufunga, kuna kuwepo madhabahuni.
Amina. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kule nyumbani kuna kimvuli tu cha mambo ya majukumu na mengineyo.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine inakubidi uje madhabahuni ili kimvuli. Kuna watu wanajiuliza, sasa maombi, mi maombi sinaomba popote, Mungu si unasikia popote? Ni kweli nakubaliana na wewe, Mungu anasikia popote, hata chooni anasikia. Hongera sana. Lakini kimvuli chake kina mahali.
Amina.
Aha.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako kimvuli cha Mungu kina mahali pake.
Kimvuli cha Mungu kina mahali pake.
Mwambie kimvuli cha Yesu kina mahali pake.
Kimvuli cha Yesu kina mahali pake.
Mwambie ni kweli Mungu anakusikia popote, lakini si popote kuna kimvuli cha kwake.
Amina.
Ndio maana kuna mambo makubwa mawili. Kuna wakati mtu anatembea na Roho Mtakatifu na kuna wakati mtu anatembea na utakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni kimvuli, ni uwepo wake, ni mamlaka yake, ni mahali pake.
Amina.
Ndio maana naweza nikakaa, naweza nikaongea, naweza nikacheka na mtu mwenye mapepo na mtu mwenye majini na asitoke. Lakini yule mtu akasema sasa kuhani, nataka niombewe. Nikabadilisha wingu, nikamwambia naanza kukuombea, nikaanza kuita jina la Yesu. Yule mtu anaanza kufunguliwa. Nikimshika mkono anapiga kelele. Mbona ni mtu nilikuwa naongea naye hivi hivi? Wakati naongea naye nilikuwa sijashusha kimvuli. Wakati wa maombi ni wakati wa kushusha kivuli. Ndio ile wanasema wengine uwepo.
Amina.
Uwepo ni kimvuli cha Yesu. Sasa watu wengi, sio wote, wengi walivyoenda wakajichanganya na mataifa, wakatumikia sanamu zao, zikawa mtego, na walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Mimi nikuulize swali, hata mtu asiyeokoka, hata mtu asiye, hakuna mwanadamu hata huyu ambaye yuko tayari kumtoa mtoto wake kwa shetani.
Okoka.
Yupo? Hakuna. Wote wanamtoa kwa Mungu. Maana yake ni nini? Ni kile kilichofanyika kikawa dhabihu ya mashetani.
Amina.
Kuna dhabihu ya Yesu na kuna dhabihu ya mashetani.
Amen.
Dhabihu ya Yesu inaenda na mamlaka na maagizo na neno la Kristo na nguvu ya Yesu katika maombi na maagizo yake. Dhabihu ya mashetani inatumika mizimu, miungu, majini, mapepo, uchawi. Inaitwa dhabihu ya mashetani. Sasa watu wengi wanateswa na hii kitu inaitwa hatia ya damu. Hatia ya damu ni vitu mtu alivyovifanya au alivyovitoa kwa shetani. Vitu mtu alivyovifanya au alivyovitoa kwa nani? Kwa shetani. Vile vitu vinatengeneza hatia ya nini? Ya damu. Ukisikia kunajisika ni damu. Ukisikia tunafanya maombi ya kujitakasa ni damu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao. Ni wazazi wangapi waliopeleka watoto wao wakachanjwa machale? Ni wazazi wangapi watoto wao walipozaliwa walienda kuwafanyia watoto wao mambo ya kimila, wakachinja mbuzi, akachinja ng'ombe, akachinja kondoo, akaambiwa mtoto amezaliwa lazima bibi yake ale kondoo, ikachinjwa kondoo ili bibi ale. Sio mzazi anasema hapana, kwenye ukoo wetu mtoto anapozaliwa wa kiume lazima babu mzaa baba ale mbuzi yake, kwa sababu ni mtoto wa kiume. Kwa yule babu anachinjiwa. Kumbuka sio mtu anayechinjiwa, ni kanuni za kimizimu zinazochinjiwa.
Amina.
Wao kimwili utaona umemchinjia babu, kumbe umechinjia miungu na dhabihu za kimizimu za kishetani.
Ndio. Amina.
Ni yale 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 yanayofanyika kibinadamu, lakini kwa sababu ipi? Sasa kwa nini mtu aliyeokoka, nataka niende kwenye point. Kwa nini mtu aliyeokoka aendelee kuvunja hizi nguvu? Kwa sababu wewe ni shahidi. Piga mahesabu. Umemjua lini Yesu ukasimama sawa sawa, na kipindi gani umekuwa kwenye uharibifu kwa muda gani? Utakuta kwamba kwa muda mrefu sana ulikaa gizani na ulifanya mengi ya gizani, sio kwa kujua au kwa kutokujua, lakini uliyafanya. Sasa unapokuja kwa Yesu, Kwa nini watu vitu vile vinawarudia? Vinawarudia kwa sababu moja kubwa. Haviwarudii kwa sababu hawajaokoka. Yaani sio kuona mtu ana pepo ukasema hajaokoka.
Ndio.
Sio kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Usije kuona mtu ni mgonjwa ukasema hajaokoka. Lakini kuna vitu ambavyo bado hajavikamilisha, bado hajaviondoa, bado hajavunja, bado hajafuta ile hatia ya damu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa vile vitu vinakuwa na uhalali wa kumfuatilia hata kama ameokoka, hata kama anaimba kwaya, hata kama ni mwinjilisti, hata kama ataitwa mchungaji wa wachungaji, kama hajatoka huko, hata kama anafanya huduma yoyote, lakini kama hakupata njia sahihi ya kujitoa kule, uhalali unabaki pale pale.
Amen.
Ukitaka kuelewa hili jambo,
Ndio.
kaangalie majaribu ya Ayubu na wakati Mungu na shetani wanajibizana, utaelewa. Mungu Yesu anamwambia, unamwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema huyo sio lolote. Hizo mali ulizompa ndo zinampa kiburi. Ukiporomosha huyo anakuacha. Mungu anamwambia, shida ni mali, tatizo ni mali. We mali kachukue, lakini uhai wake uko mikononi mwangu, usiguse uhai wake. Ninasema uhai wako uko mikononi mwa Yesu.
Amen.
Wangapi wanaamini uhai wake uko mikononi mwa Yesu?
Amen. Amen.
Nani anaamini kwamba uzima wake uko mikononi mwa Yesu?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua wakati mwingine, hebu anza kutafakari, Mungu na shetani wana discuss kwa ajili yako. Utajificha. Utafeki. Anaambia huyu ni wa kwangu, shetani anambia hapana, huyu ni mali. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mawili.
Ndio.
Kuna malipizi kutokana na hatia ya damu. Na namba mbili, kuna majaribu ambayo Mungu mwenyewe anakuwa ameyaruhusu kwa ajili yako ili yaone kusimama kwako. Hii ni vitu tofauti. Ila wengi wengi hawana majaribu, wengi wana hatia ya damu. Wenye majaribu wapo, lakini wenye hatia ya damu ni wengi. Ukisoma kitabu cha Yona, fungua kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari ule wa 14. Ninafahamu kila mtu anajua habari za Yona, si ndio? Ile boti, ile ngalawa, ikaanza kupata nini? Ngoja niwafundishe kitu hapo. Ni sawa sawa tunapokesha, ukiona mtu amesinzia ujue ni lango la wachawi. Nirudie nisirudie jamani? Siku tukiwa na mkesha, ukaona wakati wa kukesha kuna mtu katikati yetu, yaani sisi tunakesha, yeye akapiga jua mzee huyo ndo njia ya wachawi. Ngoja nikupe tafsiri uelewe. Yona wakati mawimbi yamezidi, watu wanahangaika, wanatoa maji. Hey, Yona amelala. Alafu watu wakaambiana tupige kura. Yaani kura zote zilienda kwa Yona. Kura zote zilienda kwa nani?
Ingekuwa uchaguzi akawa amepata kura 100. Yaani kura zote zikamwangalia nani? Sio zilimwangukia Yona kwa sababu walijua ni ameitwa na Mungu. Zilimwangukia Yona kwa sababu watu wakati wanahangaika, yeye amesinzia. Wakajua huyu ni lango huyu. Tutampigia kura huyu ndio wa kumtosa bahari. Kwa hiyo kura zikamwangukia, wakambeba Yona, wakamtumbukiza kwenye maji. Lakini kabla ya kumtumbukiza Yona kuna maneno waliyatamka. Yona, sio Yohana, Yona. Yona 1:14. So
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
ndio.
Basi wakamlilia Bwana Yesu wakasema, twakuomba ee Bwana Yesu, twakuomba usituangamie,
Wakasema takuomba. Ndio. Soma vizuri.
tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu,
Tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu. Endelea.
wala usitupatilizie kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana Yesu umefanya kama ulivyopenda.
Angalia neno pale, usitupatilize kwa ajili ya damu ya mtu yule. Usitupatilize, yani usitupe kisasi. Usirudishe mashambulizi, ndo maana yake. Usitupatilize maana yake usirudishe mashambulizi kwetu tunapotupa huyu mtu. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Haleluya. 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 Ndio maana wale ambao wanaenda kwa waganga waambie unataka mali, nataka mali. Aha. Leta kuku aina fulani, chinja. Leta mbuzi aina fulani, chinja. Baada ya hapo anasikia yule mtu anayempenda amekufa. Maana angepewa kisu kwamba chinja mama yako angegoma.
Ndio.
Chinja mtoto angegoma.
Ndio.
Lakini kupitia ile dhabihu ikawa rahisi.
Amina.
Ndio maana sadaka ya ukombozi ina nguvu sana kurudisha uhalali na nguvu ya mtu kubarikiwa au kujibiwa au kufunguliwa au kutendewa mema na kupata haki katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafahamu kuna makabila ambayo ukizaliwa ile kabila lazima ung'olewe jino la mbele. Kabila gani mimi silijui, kalitafute huko. Mimi nimesema silijui. Lazima ung'olewe jino la mbele. Wengine la mbele, wengine la chini. Wengine lazima wapigwe au panga au lazima apigwe alama kwenye shavu. Unaweza vile amekatwa mapanga, mpigwa hapo kwenye shavu na hapo kwenye shavu. Ukiangalia ni mila.
Ndio.
Dhabihu za nini?
Za damu.
Za mashetani. Mizimu ni mashetani.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Hivi vitu huwa vinafuatilia, vinakuwa na uhalali wa kufuatilia mtu.
Amina.
Ndio maana daktari hajui mambo ya kiroho. Simaanishi kila daktari hajui mambo ya kiroho. Wako madaktari wanaojua mambo ya nini? Ya kiroho.
Ya kiroho.
Lakini unakuta daktari anakuambia kabisa kama ni hii shida ya kifua, anakuambia labda utakuwa umerithi.
Ndio.
Mimi niwaulize swali. Kama mtu anaweza kurithi ugonjwa kwenye ukoo, mtu anashindwaje kurithi uchawi? Umeanza kuja kwenye pointi.
Amina.
Kama mtu anaweza kurithi magonjwa sio ya kwake, anarithi kutoka kwenye ukoo, na daktari anakuambia kabisa hii asthma, ugonjwa umerithi. Kama mtu anaweza kurithi ugonjwa kwenye ukoo,
Hivyo hivyo pia mtu anaweza kurithi uganga, mtu anaweza kurithi uchawi, mtu anaweza kurithi umaskini, mtu anaweza kurithi laana, mtu anaweza kurithi kutokuolewa, mtu anaweza kurithi kutokuzaa, mtu anaweza kurithi kutokufanikiwa.
Amina.
Piga kelele, sema Yesu niepushe na hayo yote.
Yesu niepushe na hayo yote.
Piga kelele, sema Yesu niepushe na hayo yote.
Yesu niepushe na hayo yote.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unaweza kushangaa mtu anaweza kuitwa manager lakini tabia zake yani kabisa utafikiri mfagia nani si wapi kwa. Hafai. Cheo akibadilisha tabia ya mtu, mwambie mwenzako.
Ndio. Cheo hakibadilishi tabia ya mtu.
Kwa nini? Kwa sababu ile mizimu iko pale pale, usipoishughulikia yani haiogopi elimu.
Amina.
Mtu anaitwa profesa ni msomi kweli kweli, lakini hata nywele hawezi kuchana, kuoga hawezi kuoga, muda wote yuko kilabuni. Lakini ukiambiwa ni msomi, usomi hawezi kukufanya uondoke kwenye mizimu. Jasema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana unashangaa kuna watu wana talent nzuri sana, lakini anakwambia kabisa, yule daktari ni bingwa, lakini hawezi ingia operation mpaka alewe. Na watu wanaona kama ufahari. Yule mwalimu anafundisha kweli, lakini hawezi kufundisha mpaka anywe. Watu wanaona kama ni ufahari. So ufahari ni kifungo.
Ndio.
Wale walipokuwa wanafundishwa udaktari walifundishwa na pombe? Hamna. Alipofundishwa ualimu alifundishwa na pombe?
Hapana.
Hamna. Ni falme, ni miungu ambayo inasema utafanikiwa, lakini hili eneo hatukuachi.
Ndio.
Sasa vile vitu vinatokana na kwenye damu.
Amina.
Na ngoja nikusaidie. Kifungo cha damu ndo kifungo kibaya kuliko kifungo chochote.
Amina.
Rudia nilichosema.
Kifungo cha damu ndo kifungo kibaya kuliko kifungo chochote.
Rudia tena.
Kifungo cha damu ndo kifungo kibaya kuliko kifungo chochote.
Kuliko kifungo chochote.
Chochote.
Mtu aliyefungwa kwenye damu kafungwa kwenye maisha. Mtu aliyefunguliwa kwenye damu kafunguliwa maisha.